Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo tuzungumzia mambo, jana tulianza kuzungumzia mambo yanayovunja tayammum. Ingawa sasa hii tayammum inayo kuvunjika si mpaka watu watayammum, watu wengi hawajui kutayammum. Mambo yanayovunja tayammum. Tulisema tayammum ni replace ya udhu. Ina maana mtu asoweza kutawadha kwa zile sababu tulizozungumzia huwa ni lazima atayammam. Lakini sasa ukitayammam, je, hii tayammumi yavunjika? Kama ukitawadha udhu wavunjika? Tukazungumzia jana kwamba kila kinachovunja udhu chavunja tayammum. Kwanza chukua in general. Suala litarudi, vitu gani vavunja udhu? Rudi kule nyuma, maanake itabidi kila siku sisi tusomeshe darasa hilo. Tushaeleza kule nyuma mambo yanayoharibu udhu. Lakini kwa kuwa tayammum ni dhaifu zaidi, kuna mambo udhu haivunji, lakini ukitayammam, ukifanya jambo kama hilo, tayammum yavunjika. Mfano tukasema Mungu atusalim salama kutoka kwenye dini ya Uislamu. Ukiwa umetawadha ukaritadi, Mungu atuhifadhi. Hakuna jambo baya katika Uislamu kama kutoka. Yaani yule ambaye kwamba si Muislamu si mbaya katika Uislamu. Na hii ni fikra baadhi ya wengine wakiona mtu si Muislamu kwamba huyu si Muislamu. Si Muislamu hana tatizo. Tatizo fanya bidii asilimu. Ni kama mgonjwa, tatizo mtibu. Si yeye, ni itikadi. Sisi tumeamrishwa tuwabadilishe fikra, tusiwatukane, tusiwadharau, tusiwanyanyase, tusiwapokonye haki zao. Sasa mtu akiwa ni Muislamu akatoka katika dini na yeye ametawadha, baadaye tukamwambia we mbona umetoka kwenye dini, au amefanya jambo la kumtoa kwenye dini kwa maksudi, ilikuwa hajui. Wajua huwezi kutoka kwenye dini ila ukikusudia kulifanya jambo na wajua hili nikilifanya litanitoa kwenye dini. Kwa mfano, mtu akamuomba sanamu mtu kama anavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, akaitakidi huyu ni Mungu, lakini yeye hajui kwamba hichi kitendo kufanya ni makosa. Tusimhukumu moja kwa moja kwamba huyu si Muislamu. Muulize mwanzo, mbona umefanya jambo fulani? Kwa nini? Kwani makosa? Umeona? Amwambie hili halifai. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Na hii hadithi ndio ina mushkili mkubwa zaidi, kwa sababu Mungu asema ukiomba, na Mtume swalla sallam asema Mungu apenda kuombwa, hata mtu akikatikiwa na kiatu chake amuombe, ya Rabbi, kiatu kimekatika, nataka kishoneke. Sasa wewe utakwenda kwa ndugu yako, bro, naomba 50. Na Mtume asema ukiomba muombe nani? Mungu. Sasa wewe ukimwomba brother yako 50, umemwomba Mungu? Ndipo kutoelewa saa nyingine huenda ukawafanya watu makafiri, watu mushirikina, watu ukawatoa kwenye dini. Na jamanini, nataka niwe tufahamu kitu kimoja. Afadhali kumuingiza asiyoko katika Uislamu ndani ya Uislamu kuliko kumtoa Muislamu ndani ya Uislamu. Jitahidi asokuwa Muislamu, ukimwona yafanya mambo mazuri sema na hakika yule ni Muislamu. Si makosa kumuingiza aliyo ambaye hayuko katika Uislamu ukamdhania kuwa ni Muislamu. Mathalan, mtu amepita tu, salamu alaikum. Wajua watu wengi wana salamu alaikum ni kitu tradition, ni kitu cha mila na desturi. Wewe kusema amesilimu yule.
Je, utapata madhambi? Huna uhakika. Wewe wajua kwamba yule si Muislamu, lakini alipopita salamu alaikum Sheikh, Muislamu yule, huna madhambi. Lakini tahadhari, ukamwona Muislamu wafanya kosa, usimpeleke moja kwa moja katika ukafiri mpaka uwe una hakika. Kuwa na yakini kwamba hichi kitendo yeye amekifanya na nina yakini ndani ya moyo wake, au amedhihirisha, mimi naabudu kaburi, mimi naabudu maiti. Lakini wewe umemwona mtu tu amekwenda makaburini, wale wanaabudu makaburi. Ya akhi, alikwambia anaabudu makaburi nani? Muulize wewe, hapo kaburini umekwenda kufanya ibada? Lakini yuwatufu. Kutufu si kuabudu. Anaitufu Alkaaba ameliabudu? Sote tukienda Maka hutufu kwenye Alkaaba, twaliabudu? Kutufu si kuabudu. Kukizunguka kitu haimaanishi ni ibada. Hebu elewa, mmekuwa haraka tu wale makafiri hutufu makaburi. Ya akhi, mtu kutufu kaburi hajaabudu kaburi. Kutufu si ibada. Kutufu ni kukiadhimisha kitu kiloadhimishwa na Mungu. Sisi tuenda tukalizunguka lile Alkaaba kwamba Mungu amelitukuza basi, lakini hatuna fungamano yoyote katika ibada na lile Alkaaba. Ni tawafu, ni ibada, tumeambiwa tuzunguke. Sisi twazunguka kwenye lile Alkaaba kwa kuwa tawafu ni ibada, lakini sio kulitufu Alkaaba ni kuliabudu Alkaaba, la. Sasa mtu akitoka kwenye Uislamu kwa kufanya jambo kwa kukusudia, na yeye ametayamam, ametawadha, akirudi tukamfahamisha akasema, wallahi kweli bwana, tamaa sijui nini, ana udhu wake, akisilimu tena udhu uko pale pale. Lakini ikiwa ametayamam, tayammam huruka, lazima atayamamu tena. Kadhalika mimi nimetayamam kwa kukosa maji. Tufahamu vizuri hapa, maana kutayamam maji hakuna, metafuta metafuta hakuna. Sasa baadaye kabla sijaswali nikatuhumu. Kutuhumu ni nini? Yani nikadhania nasikia sauti ya magari za kuwa katika hayo magari kuna nini? Kuna mtu anao maji. Kwa hiyo kuna possibility hata kama ni percentage ndogo 25% kwamba naweza kupata maji na mimi nimetayamam. Hapa kuna aina mbili. Kuna kule kufikiria hilo, hayo ni magari, na wenye magari kawaida malori hayo, na wenye malori huwa hawakosi tanki ya nini? Ya maji. Kuna masala mawili. Saa ingine mimi bado sijaswali, ikiwa bado simo ndani ya swala, automatically ile tayammum imefanya nini? Imevunjika. Nitakiwalo nisubiri yale malori yakipita niwaulize, bwana, mna maji? Ah, hatuna. Sio hatuna useme basi sina tayammum yangu ishavunjika. Kule kuthink, kule kufikiria, kule kuwaza kwamba lori laja na naweza kupata maji, ishaivunja ile tayammum maadamu hujaingia ndani ya swala. Sasa mimi Allahu Akbar, maana yake nini? Nishaingia ndani ya swala. Hilo na matrela hayakosi maji, mimi niko ndani ya swala. Pia kuna masala mawili muko mimi niko ndani ya swala, lakini hii swala ninayoiswali na swali hali ya kuwa mimi sikutawadha, mimi nimefanya nini? Nimetayamam. Na kutayamamu kwangu nimetayamam kwa kukosa maji, sikutayamam kwa kuwa sifai kutumia maji. Kuna tofauti. Kutayamam kwa kukosa maji, maanake ile sehemu niliyoko maji hakuna. Saa ingine waweza kuswali kwa kutayamam, si kuwa umekosa maji, ni kuwa wewe hufai kutumia maji. Sisi hatumzungumzi ambaye hafai, sisi zungumza ambaye sababu ya kuswali na tayammum ni kuwa maji hakupata maji ya kutawadhia. Niko ndani ya swala nikasikia malori, na mimi nikawa katika fikra zangu haya malori yanayokuja hayakosi maji. Kuna masala mawili. Masala ya kwanza, Mimi ninaoswali kwa kutayammam, ima naswali kwa ajili ya kuchunga wakati. Namaanisha nini? Namaanisha baadaye lazima niilipe hii swala. Kwa mfano Mombasa taa zimekwenda out wiki, mashini zitapandisha maji? Hazipandishi. Tuseme hakuna na bahari, tutatawadha na nini? Maji hakuna. Maji yako? Maji hakuna. Haya haya maji ya bahari tutawadhiao, maana si utawadha maji ya bahari, utawadhi maji ya mfereji. Watu shindana na maji ya mfereji, si ushindana na maji. Kumbe kisima chako vipi? Kisima chako vipi? Hakuna kisima cha vipi, kwani kisima si chumvi tu? Waja'alna minal ma'i kulla shay hai, kulla shay. Maji hii maji tu watu. Mimi ukitaka kujua kiongozi wa kisawasawa ni yule ambaye kwanza anakupa basic of life, maji, chakula. Cha tatu, peace of mind. Ukiona mji maji yanapatikana, basic of life, electricity, chakula. Cha tatu, peace. Ujue huyo ndiye kiongozi. Ikiwa mahala kila sehemu mageti, hakutokeki usiku, na kwingine sio hakutokeki, hata hao waliowekwa kuleta amani watu huacha. Ukiona mahala polisi pia huogopewa, hapafai. Maana kuna sehemu ukitokewa na jambo ukiona polisi usema oh, alhamdulillah. Lakini kuna sehemu ukiona polisi ndio la ilaha illallah, dua zote zitakutoka. Amani pengine uone watu na zilemba, watu wa tablighi, alhamdulillah, si haba. Ukiona watu wa tablighi, si haba. Lakini ukiona uniform, mama yangu, mama yangu, anza polisi mpaka mwisho. Sijasema ni wapi, iko miji hali yao ni hiyo. Kenya si haba. Sasa wewe ulitayammam sababu kwa kukosa maji. Tutakuuliza masuala mawili. Kawaida hapa maji hupatikana au kawaida hapa maji hukosekana? Ile sehemu wewe uliotayammam, sababu ya kutayammam ni kuwa maji hakuna, lakini kawaida maji hupatikana au kawaida maji hukosekana? Nipe jibu lolote. Maji kawaida hukosekana. Ikiwa umetayammam mahala maji kawaida hukosekana, huna kulipa swala, kwa sababu ndio kawaida hakuna maji. Lakini ukitayammam sehemu kawaida maji hayakosekani, imetokea by bad luck, imetokea ni kwa bahati mbaya. Yaani kuna watu la washangaza. Unaona ndugu zetu walioko kama Ulaya, ukimwambia taa zimezima vipi? Yaani hajui kitu kinaitwa kuzima. Yaani taa labda uzime wewe, lakini hati kuna kitu kinaitwa taa kuzima. Nakumbuka kama miaka 5 Dubai kulizima taa, walifutwa wafanyikazi wote wanaosimamia injini za power light, wote walifutwa ambakrat abihim. Si, ilizima as a second tu. Kwa nini zizime? Kwa nini hamuna backup? Sasa kawaida hupatikana au hukosekana? Ikiwa kawaida hupatikana, ina maana hapo ni lazima ukitayammam ulipe swala. Ikiwa kawaida maji ni kawaida, hapa hakuna maji na wewe ulisikia maji hapa? Hapa maji ukiyataka paka uyafuate huko, utamaliza wewe pumzi. Maana kuna kwingine ni hoko, kwingine hoko, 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 hoko. Sasa wewe kila ukisikia ile koo imeenda mbali, jua na sehemu yenyewe ni mbali. Sasa mahali ambapo kwamba kawaida maji hayapatikani, hulazimiwi kulipa swala. Sasa ukiwa ndani ya swala, jiulize mwanzo, hii swala yangu nailipa siilipi? Siilipi, endelea. Hii swala yangu nailipa, haina haja uendelee, nenda katafute maji, kwa sababu hata ukiswali baadaye utafanya nini? Utailipa. Masala mazito haya.
Ukiwa ndani ya swala ni moja katika mawili, ima swala yahitajiwa kulipwa, yani ureplace wewe waswali tu. Wajua Muislamu mwenye akili hana udhuru ya kutoswali ila ikiwa amelala au amesahau basi. Narudia tena, Muislamu mwenye akili, unaona nime full stop, awe ni Muislamu anana akili, usiniulize akiwa mgonjwa, a, akiwa kwenye hali yoyote, uko mahala kuna choo kote, mikojo kila sehemu, huna nafasi ya kutoswali ila ikiwa umelala au umesahau, basi hakuswaliki. Swali kwa kuchunga wakati, by any means, swali design yoyote. Uko kwenye gari, dereva hataki kusimamisha, kama magari yetu kutoka Nairobi Mombasa au kwenda mbele, urongo. Dereva kukuambia, umwambie dereva alfajiri langalia petrol station uingie tuswali, hata kama dereva uvae kofia, hata kama ana ndevu asimamishi, lakini mwambie nitaka kunya, atasimamisha. Ajabu, madereva kuingia haja ni dharura kuliko kufanya nini? Kuabudu. Kimewahi kutokea kisa hichi, bwana akamwambia dereva, shida nina tumbo la niendesha. Ah bwana, ngojea bwana, tutafika karibu. Siwezi tena, basi mimi taingia haja hapa hapa kwako mbele, hapa hapa mbele. Dereva kaona nitaendesha gari na harufu ya choo, akaeka pembeni. Jamaa na udhu wake mwenyewe kwenye gari ameketi. Wajua ukishakutawadha ukiketi kwenye gari, we lala, nenda huku nenda huku, si umekaa, udhu hautanguki. Bora mtu asikwambie boss, jana umekula maharago. Nafikiri tutafahamu hapo maana yake, ha? Maana yake ulikiachia message kweli, ilikuwa zikituma message za WhatsApp kweli kweli hapo usikia ringtone tu saa zote. Lakini ukilala wewe ukiinuka na udhu wako, ule bwana aliposhuka tu akafunga swala. Dereva sasa akamtuma mtu, hebu mwangalie huyo jamaa nyuma, ayamaliza kuingia haja. Akishuka mwana ule mtu ndo hupiga salamu, mwambie ule alikuwa akiswali. Ule bwana akirudi kwenye gari, dereva mkali, mrongo wewe, wanaambia mimi una dharura, kumbe utakwenda kuswali hata sikwenda kujisaidia. Akamwambia kumbe wewe kujisaidia kwako ni muhimu kuliko kuswali. Hii ni alfajiri, siwezi kuiakhirisha. Lakini usiyafanye hayo, atakukimbia madereva. Usifanye, dereva atakukimbia kwa mwituni. Madereva hawana imani. Lakini ingekuwa wao wenyewe madereva wana dini. Madereva hapa hapa makwetu, kampuni hizi zetu za Kiislamu, huondoka watu uswali hapa, wao ndo huondoka. Na ukimwambia yuaje uko hapo msikitini, shauri yake yeye na aswali, sisi tutasafiri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.